Tupo hapa kutekeleza mwongozo wa kitaifa wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya 2022 kwa kuhamasisha matumizi yake. Kama mtakumbuka, mwongozo huu ulizinduliwa rasmi pamoja na matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi mwezi Oktoba 2022 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lengo la mwongozo huu ni kuhakikisha matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yanafikiwa kwa walengwa na yanatumika ipatavyo kwa wadau wote. Aidha, kama inavyokumbuka, tulifanya kampeni kubwa kuelimisha wananchi kushiriki sensa ya watu. Kampeni kwa kushirikiana na viongozi na watendaji wa ngazi mbalimbali zote kiutawala pamoja na wadau wengine zikiwemo asasi za kiraia, viongozi wa kisiasa, dini, mila na desturi. Vile vile makundi mbalimbali ya kijamii yalihusishwa, wakiwemo watu wenye ulemavu, vijana na wanawake, wafanyabiashara wadogo wadogo na wengineo wengi.
Ni moja jambo muhimu sana katika maisha ya binadamu, lakini hakuna uwezekano wa kufanya jambo lolote kubwa na zuri kama hauna elimu. Na ndio maana leo mimi nimevunja shughuli zangu zote, lakini pia naona na viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi wako hapa, wamevunja shughuli zao zote kwa lengo la kuja kupata elimu.
Katika mnasaba huo, mafunzo haya yana umuhimu wa kipekee katika kujenga mustakabali mwema wa maendeleo ya mkoa wetu wa Rukwa, halmashauri zetu na wananchi wake. Hivyo, napenda kwa mara nyingine tena kuipongeza na kuishukuru management ya NBS kwa kutambua umuhimu wa mafunzo haya kwa viongozi na watendaji wa ngazi za chini katika utawala. Ndugu washiriki, napenda kusisitiza kuwa lengo la serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wananchi wanashiriki kikamilifu sio tu kufanya maamuzi yanayohusu maendeleo yao, lakini pia kuhakikisha rasilimali za taifa zinagawanywa kwa kuzingatia idadi ya wananchi, mahitaji yao na mazingira mule wanamoishi. Kwa hivyo, matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 pamoja na takwimu nyingine rasmi ndizo sasa zitakazokuwa dira yetu katika kufanya maamuzi yote ya msingi yanayohusu maendeleo ya ndani ya mkoa wetu, kama vile uanzishaji wa miradi mipya, ujenzi wa miundombinu, matumizi ya ardhi, namna ya kupanga miji yetu na utoaji, uimarishaji na upanuzi wa huduma mbalimbali kwa wananchi zikiwemo za kijamii kama vile elimu, afya, maji, nishati na huduma nyingine za kiuchumi.